Kwa hiyo Kwa hiyo sasa hivi yupo anapiga na do.
Ana machaguzi kama matano au sita hivi. Ungo unapepetwa.
Nani nitoke naye tarehe 14 kwenye Valentine? Nani nifunge naye ndoa ya uji kwenye Ramadhani?
Mwezi wa Ramadhani. Nani nimdanganye vipi Valentine nisionane naye, au niwapange vipi ratiba watu wawili hawa Valentine watoshee? Nisimwambie huyu wa ndani huyu kwamba naongeza mwingine kwa ajili ya Ramadhani, nikaushe nikamchukue kimya kimya. Yaani unajua kuna watu wamekaa sasa vichwa vinauma yani. Mapenzi yanavyowatesa watu. Achaneni nayo. Hana yani hamna jipya. Ni yale yale. Mimi nitakuwa advocate mkubwa sana kwenye "Oh, unajua wewe utakuwa umetendwa wewe sawa, lakini mwisho wa siku bado
Kwa hiyo ushauri wako kwa vijana waachane na mahusiano.
achana nayo tu. Wewe fanya mambo mengine. Kuna vitu vingi sana vya kufanya.
Umekutana na athari nyingi sana kwenye mahusiano.
Sijakutana nazo binafsi, kuna ambazo nimekutana nazo na nyingi nimeziona, kama vile ambazo nyingi nimekutana nazo, yaani 50 kwa 50 hapo imebalance.
Sasa wewe kwani lazima ulichokiona kwa mtu kwamba kitatokea na kwako?
Bahati mbaya si formula ile ile, shida mwalimu mmoja. Yaani kama mwalimu angekuwa ametoa kopi tofauti, marking scheme tofauti, kweli vitu vingekuwa vinatiki. Story ni vile vile, yaani huwa hazinaga utofauti. Tofauti ni spidi tu ya mahusiano kuanza. Tulikutana mara ya kwanza tukaongeleshana, tulikutana tuliongeleshana. Hatukupeana simu siku ya kwanza, tulipeana siku ya pili. Akunitenda baada ya wiki, alinitenda baada ya miezi 6.